Mimi ni wako top score right footer, jezi namba 7 mgongoni Emmanuel Charles, nikiwa na Omari Hassani mzee wa Dimbani. Omari Hassani, karibu sana. Na wakati huu sasa nikukaribishe kwa sababu naweza kusema kwamba tumerejea upya bwana. Kwa hiyo kila mtu karudi kivyake vyake.
Kila mtu amerudi kivyake vyake, lakini lengo la msingi ni jambo moja, kwa maana ya kuona kile ambacho tulikuwa tunakifanya kiwe na mwendelezo uliokuwa sahihi. Kwa hiyo ni jukumu letu na watazamaji wetu kuwa pamoja ili yale mazuri ambayo tulikuwa tuko nayo basi yaendelee kuwa sawa bin sawia.
Sawa, tuanze kutazama taarifa zetu ambazo tuko nazo. Kabla hatujaenda kutazama kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons majira ya saa 1, tutazame kwanza taarifa mbalimbali ambazo zinasumbua sana hivi sasa katika upande mzima wa kimichezo. Bwana, watu leo mwisho wa siku wameamua yaweze kuisha, na hapa tunamzungumzia Maulidi Kitenge, mwana michezo mkubwa sana huyu, lakini pia tunamzungumzia Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Simba. Wao hapa juzi kati kulitokea mbilinge mbilinge ambazo ziliweza kupelekea kutokuwa na maelewano hususan katika mtandao wa kijamii kwa maana Instagram pamoja na Twitter. Haji Manara alionekana kufoka kweli kweli na kuweza kumtupia maneno Maulidi Kitenge kutokana na kile ambacho alikuwa ameweza kukizungumza Kitenge kupitia huko huko mitandaoni.
Yaani Kitenge alitoa taarifa juu ya Bernard Morrison na umekuwa ni mwendelezo wa Haji Manara, si tu kwa Kitenge, ukirejea hata kwa baadhi ya wanahabari ambao tayari amesha kuwa na msuguano nao kulingana na namna ambavyo taarifa za Simba zinavyofikishwa kwa walengwa, kwa maana ya wanachama, mashabiki, lakini na wanamichezo kwa ujumla. Kwa hiyo lile lilimgusa, akaona kuna namna ya kulishughulikia na akalishughulikia kama ambavyo waga anafanya kwa baadhi ya watu ambao yeye kwa imani yake huwa anasema haba wanachafua chapa ya Simba, kwa maana hatokubali kuona Simba inasemwa vibaya na mtu yoyote. Kwa hiyo aliamua kufanya hivyo, na so far Kitenge naye kuna yako ambayo aliyajibu juu ya zile tuhuma, lakini kitu cha mwisho ni kwamba wote ni wamoja, wote wapo kwenye sekta ya michezo na wote lengo moja ni kufikisha michezo mbele kwa Manara kwa upande wa Simba, lakini kadhalika hata mara kadhaa anakuwa anatumika hata kwenye timu ya taifa, lakini ukienda kwa Kitenge naye ni sehemu ya michezo. Kwa hiyo wameona kwamba yale mambo tusiendelee kuyapa kipaumbele sana, kwa sababu si mambo ya kujenga, tukae pamoja na mwisho wa siku tofauti ambazo walikuwa nazo zimeisha, na tuangalie sasa mustakabali wa Simba kwa Haji Manara, lakini kadhalika naye Kitenge katika eneo ambalo anafanyia kazi.
Na mustakabali mzima. Na Haji Manara yeye ameweza kusema kwamba wazee wamewakalisha, wameona yaishe,
Yeah, unajua ni ndugu, watu wote wale wenyewe watoto wa mjini, kwa maana ya wote wanatokea maeneo ya mjini Kariakoo, wote wamekuwa pamoja katika mazingira ya sawa sawa. Kwa hiyo kitu cha msingi ndio hicho ambacho wamekizungumza, na sisi kama watu ambao tuko nyuma yao, kwa sababu kwenye sekta ya michezo ni watu ambao wamefanya mengi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunatarajia wao wakae kwenye njia ambayo hata sisi tukisema tunapita huku, basi ni swala la kujifunza kutoka kwao, kwa sababu ni watu ambao wamehudumu kwenye michezo kwa muda mrefu sana.
na hili ndo linajenga afya ya michezo kwa ujumla.
Ya kabisa, yani swala la kuwa na tofauti ambazo wote mna lengo la kujenga nyumba moja, maana yake mtapita kwenye njia tofauti. Mnaporejea kwa pamoja, basi inatengenezwa njia iliyokuwa sawa sawa.
Na njia iliyokuwa sawa sawa ni kuhusiana na taarifa hiyo ya Haji Manara pamoja na Maulidi Kitenge, tofauti zao ambazo zimeweza kuonekana kwa muda mfupi, mwisho wa siku zimeweza kwenda sawa, kila jambo limeenda sawa, na kama ambavyo tumeshuhudia kwenye Instagram ya Haji Manara inaonyesha namna gani ambavyo wameweza kuelewana na mambo yamekwenda sawa sawa kabisa. Sawa.